Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Na Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube na kuhakikisha kwamba maisha yako na kuhakikishia kwamba maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele na jina langu la channel ya YouTube ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Usubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Roho Mtakatifu akufundishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina lenye uweza. Ushinde ubaya kwa wema. Maisha haya yanaendeshwa kwa kanuni. Maisha yanaendeshwa kwa kanuni. Na kanuni ambazo zina matokeo wakati wote ukiziishi ni kanuni zilizopo kwenye neno la Mungu. Ni kanuni zilizopo kwenye neno la Mungu. Ushinde ubaya kwa wema. Watu wengi wakifanyiwa mabaya na wenyewe huwa wanajibu, wanafanya mabaya, wanafanya mabaya. Watu wengi wakifanyiwa unyama na wenyewe wanawafanyia hao waliofanyia unyama vivyo hivyo. Je, Mungu anasema nini kwa habari ya mtu akikufanyia ubaya? Mungu anasema nini? Mungu anasema nini? Mungu anasema nini? Mungu anasema nini? Kwa sababu kanuni ambazo zinaweza kutufanya tuishi maisha ya ushindi, ambazo zinaweza kufanya tufanye maisha ya furaha, ni kanuni zilizopo kwenye neno la Mungu. Ninajua kwamba wako watu wachache sana ambaye akitukana atanyamaza kimya. Wako watu wachache sana ambao akifanyiwa ubaya hatalipa huo ubaya, lakini walio wengi akifanyiwa ubaya anamlipa baya, akifanyiwa unyama analipa unyama. Lakini Mungu anasema nini juu ya hayo? Mungu anasema nini juu ya hayo? Mungu anasema nini juu ya hayo? Na mtu yoyote ile ambaye yuko smart lazima atakubaliana na mimi kwamba Mungu anajua zaidi kuliko sisi tunavyojua. Anajua kabisa kuliko sisi, tunajua vizuri kuliko sisi tunavyojua. Mathayo 5:39, Yesu anajaribu kuambia wanafunzi wake, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Akasema, lakini mimi nawaambia, mmesikia kwamba imeandikwa kwamba jino kwa jino, mmesikia kwamba imeandikwa kwamba ubaya kwa ubaya, mmesikia kwamba jino kwa jino, lakini mimi nakwambia msishindane, nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akikupiga shavu la kuume mgeuzie na la pili. Je, alikuwa anamaanisha shavu kama shavu, kwamba mtu akikupiga kofi shavu hili mgeuzie, piga na huku? Yesu alichokuwa anamaanisha, alikuwa anamaanisha hizo. Alichokuwa anamaanisha kwamba usilipe ubaya kwa ubaya, usilipe unyama kwa unyama, usilipe unyama kwa unyama. Ni kweli amekufanyia ubaya, lakini wewe mtendee mema. Ni kweli amekufanyia unyama, lakini wewe usimfanyie unyama. Ndicho alichokuwa anamaanisha hapo, msishindane na mtu mwovu. Mmesikia kabisa kwenye Torati, mmesikia kabisa kwenye Torati kwamba ubaya kwa ubaya, unyama kwa unyama. Sasa unyama kwa unyama naongezea mimi, sio kwamba kuna sehemu ambayo imeandikwa kwenye Biblia kwamba unyama kwa unyama. Lakini mimi Yesu ninakwambia, lakini mimi Mungu nakwambia, usishindane na mtu mwovu. Na mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili. Yesu alichokuwa anamaanisha kwamba usilipe ubaya kwa ubaya. Yesu alichokuwa anamaanisha kwamba usilipe unyama kwa unyama. Usilipe unyama kwa unyama. Lakini ni watu wangapi wenye moyo wa namna hiyo? Ni watu wangapi ambao wakitukana watanyamaza kimya? Ni watu wangapi ambao wakifanyiwa ubaya watawafanyia mema hao watu waliofanyia ubaya? Ni watu wangapi? Ni watu wachache. Ni watu wachache. Ni watu wachache. Watu wachache. Na tunafikiri kwamba mimi bwana na mimi bwana nina mdomo. Ukitukana na wewe unatukana, ukinenua mabaya na wewe unanena mabaya, ukifanywa unyama na wewe unafanya unyama. Kumbe unajikomoa mwenyewe. Hakuna unayemkomoa.
Hakuna anayemkomoa. Mungu wetu anajua zaidi kuliko sisi tunavyojua. Mungu wetu yuko ana hekima kuliko sisi. Anasema kwamba usishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigia shavu la kuume mgeuzie na la pili. Mtu akikufanyia ubaya, wewe usimfanyie ubaya, usimfanyie ubaya. Usilipe baya kwa baya, usilipe unyama kwa unyama, usilipe unyama kwa unyama. Mtu akusalimie, wewe umsalimie. Usiache mapungufu ya mwanadamu yote ile ya haribu tabia yako nzuri ndani yako. Asema, lakini mimi nawaambia usishindane na mtu mbaya, msishindane na mtu mwovu. Mtu akikufanyia ubaya usimlipe ubaya, mlipe wema. Mtu akikufanyia unyama usimlipe unyama, mlipe mema. Mtu akikunyamazia hakusalimii, wewe msalimie, wewe msalimie. Ushinde ubaya kwa wema, ushinde ubaya kwa wema. Luka 6:27 akasema, lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi. Sasa hizi ni kanuni ambazo Yesu alikuwa anajaribu kuwaambia wanafunzi wake kwamba mimi ninawaambia kwamba wapendeni maadui. Mmesikia kwamba imeandikwa kwamba mchukie adui, lakini mimi nawaambia kwamba wapendeni adui zenu, watendeni mema maadui zao. Huyo ambaye anakufanyia unyama kila siku, huyo ambaye anakufanyia mabaya kila siku, neno la Mungu linasema kwamba mtendee mema. Anajua Mungu anapotuambia hivi, anajua nini kitakachotokea utakapomtendea mema. Nini kitakachotokea? Nini kitakachotokea utakapomtendea mema? Anasema, lakini mimi nasema wapendeni maadui. Luka 6:27, wapendeni maadui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia. Ni kweli anakuchukia, lakini Mungu anakutaka umtendee mema. Ni kweli anakufanyia ubaya, lakini Mungu anataka umtendee mema. Anataka umtendee mema. Ni kweli anakuchukia kweli kweli, hataki kusalimia, lakini wewe umsalimie. Ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Kwenye Warumi 12:20 mpaka 21, Warumi 12:20 mpaka 21. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. 21 anasema usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Hizi ni kanuni za kiroho ambazo kila anayepuuzia hizi kanuni za kiroho inakuwa ni hasara kwake. Inakuwa ni hasara kwake. Namna pekee ambayo utamfanya huyo mtu mbaya, mtu mwenye roho mbaya kubadilika ni kumfanyia mema. Asema adui yako akiwa na njaa mnyweshe, mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Asema unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Sasa wewe unafikiri kwamba akikutukana na wewe ukimtukana, huo ndio ujanja? Huo sio ujanja. Huo sio ujanja. Kama unataka kwa mujibu wa Warumi 12:20 mpaka 21, kama unataka kukomesha hiyo tabia mbaya alionayo huyo mtu, kama unataka kukomesha unyama alionao huyo mtu, ni kumfanyia mema. Ni kumfanyia mema. Anakufanyia mabaya, wewe mfanyie mema. Anakufanyia unyama, wewe mfanyie mema. Anakuchukia, wewe mpende. Hataki kusalimia, wewe msalimie. Wewe msalimie. Hakuna uchawi mkubwa kama huu, kwamba mtu anakufanyia ubaya alafu wewe unamfanyia wema. Hicho tendo la kumfanyia mema wakati yeye anakufanyia mabaya litamkosesha usingizi. Hatakuwa na usingizi. Na nakwambia atakuja kutageuka na atakuja kuwa rafiki yako mkubwa. Ushinde ubaya kwa wema. Mmesikia imeandikwa ubaya kwa ubaya, lakini mimi nawaambieni, msishindane na mtu mwovu. Mtu akipiga shavu la kuume mgeuzie la pili pia. Usilipe ubaya kwa ubaya. Usilipe unyama kwa unyama. Usilipe unyama kwa unyama. Kama nataka hiyo tabia alionayo huyo mtu ambayo ni mbaya isiwe endelevu, mfanyie mema. Anasema adui yako akiwa na kiu mnyweshe, akiwa na njaa mlishe.
Anasema unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani mwake. Manake hicho kitu kitamtesa, hicho kitu kitamnyanyasa, kwa sababu ni kawaida wanadamu wengi duniani, akifanyiwa ubaya analipa ubaya, akifanyiwa unyama analipa unyama. Kwa itamshangaza, anasema huyu mtu ninamfanyaje unyama wa namna hii, nitamfanyaje ubaya wa namna hii? Lakini yeye anaendelea kunipenda, yeye anaendelea kunifanyia mema, yeye anaendelea kunisalimia, yeye anaendelea kunisalimia. USHINDE ubaya kwa wema, USHINDE ubaya kwa wema, USHINDE ubaya kwa wema, USHINDE ubaya kwa wema. Hakuna kitu kinachowatesa maadui kama ambapo watu wanaokuchukia, kama ambapo akikufanyia unyama, akikufanyia ubaya, alafu wewe unamfanyia mema. Ni adhabu kubwa sana kwake, na kwa sababu ni adhabu kubwa kwake, kuna uwezekano mkubwa kwamba hataendelea na tabia hiyo mbaya, hataendelea na hiyo tabia mbaya, hataendelea kukunenea mabaya. USHINDE ubaya kwa wema, USHINDE ubaya kwa wema. Simama kwenye nafasi yako, tenda mema. Simama kwenye nafasi yako, tenda mema. Simama kwenye nafasi yako, tenda mema. Ni kweli anakuchukia, wewe usimchukie. Ni kweli akusalimii, wewe msalimie. Ni kweli anakufanyia unyama, wewe usimfanyie unyama. Wewe usimfanyie unyama. Mungu anasema kwamba unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Mtu amekutukana, wewe usimtukane. Usiseme na mimi nina mdomo. Usimtukane. USHINDE ubaya kwa wema. USHINDE ubaya kwa wema. Haijalishi huyu mtu ni mbaya namna gani, simama kwenye nafasi yako ya kutenda mema. Haijalishi huyu mtu amekuchukia kiasi gani, simama kwenye nafasi yako, mpende. Ndicho ambacho Mungu anataka kutoka kwetu. Anasema unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Anachotaka kuzungumzia ni nini? Manake hicho utakachofanya kinyume na alivyokuwa anatarajia. Alitarajia na wewe umfanyie mabaya, alitarajia na wewe umchukie, lakini kinyume chake wewe unampenda, kinyume chake wewe unamtendea mema, kinyume chake wewe unamsalimia wakati yeye hataki kumsalimia. Kinyume chake wewe unatabasamu. Alitegemea kwamba kwa kile alichokufanyia unune, lakini ukikutana naye unaonyesha uso wa tabasamu. Unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake, unampa wakati mgumu, hata kulala hata usingizi. Ataanza kujiuliza wewe ni mtu wa namna gani, pamoja na kukufanyia mabaya ya namna hii, pamoja na kukufanyia unyama wa namna hii, lakini wewe bado unaendelea kumpenda, bado wewe unaendelea kumsalimia, bado ukikutana naye unatabasamu, anatabasamu na kuhakikishia kwamba huyo mtu atabadilika, hatakuwa adui wako tena, hata kufanyia unyama tena, hata kufanyia unyama tena, atabadilika na kuwa rafiki yako mkubwa. Na inawezekana kabisa kupitia wewe sasa kwa hicho ulichomfanyia, basi unyama aliyokuwa nao, roho mbaya aliyokuwa nayo, hataifanya kwa watu wengine. Atajifunza kutoka kwako na atabadilika, atabadilika. Unataka kumsaidia huyo mtu ambaye anakuchukia, huyo mtu ambaye anakunenea mabaya, wewe usimnenee mabaya. Huyo mtu ambaye anakuchukia, wewe mpende. Huyo mtu anayekufanyia mabaya, wewe mtendee mema. Hiyo ndio namna ya kumsaidia. Anasema unapofanya hivyo, ni adui yako anakunenea mabaya usiku na mchana, anakuchukia tena wakati bila hata sababu, wewe mtendee mema. Anasema unapofanya hivyo unamtesa huyo mtu, unamnyanyasa huyo mtu, kwa sababu ni kawaida ya wanadamu. Wanadamu wengi akifanyiwa mabaya analipa mabaya, akifanyiwa unyama analipa unyama, akichukiwa na yeye anachukia, na yeye anamchukia, na anamchukia. Lakini Mungu anatueleza kanuni zilizo bora zaidi. Mungu anatueleza mfumo wa maisha ulio bora zaidi, ambao utakuwa ni wa baraka kwetu, utakuwa ni wa baraka hata kwa watu wengine, ambao utakusaidia wewe, lakini sio wewe tu, utamsaidia na huyo mtu mwingine aliyesimama kwenye upande wa ubaya, utamsaidia hata huyo pia. USHINDE ubaya kwa wema. USHINDE ubaya kwa wema. Ukitukana usitukane. Ukifanyiwa unyama usilipe unyama. Ukifanyiwa ubaya usilipe ubaya. Unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Unamwadhibu zaidi kuliko ambavyo wewe ungefanya kama alivyokufanyia. Unamtesa zaidi kuliko ambavyo wewe ungefanya kama alivyokufanyia. Unamtesa zaidi, unamtesa zaidi, unamtesa. Na kwa sababu hiyo kuna uwezekano mkubwa hiyo tabia yake ikaondoka, hiyo tabia yake ikakoma, Na utakuwa umemsaidia, na utakuwa umemsaidia, utakuwa umemsaidia kubadilika. Ushinde ubaya kwa wema. Umefanyiwa ubaya, lipa wema. Umefanyia unyama, lipa wema. Mtu anakuchukia, wewe mpende, wewe mpende. Mtu ukikutana naye anakunja uso, wewe onyesha tabasamu, wewe onyesha tabasamu. Mtu hataki kusalimia, wewe msalimie. Usiache mtu yoyote ile, usiache mapungufu ya mtu yoyote ile yaharibu tabia yako nzuri. Wewe unapenda kusalimia watu, endelea kusalimia watu, hata kama wao wakikuchunia, wakikaa kimya, wewe wasalimie, wewe wasalimie. Wakikuchukia, wewe wapende. Wakikufanyia mabaya, wafanyie mema. Wakikufanyia unyama, wewe wafanyie mema. Unapofanya hivyo, unawatesa, unawanyanyasa, hawataendelea na hiyo tabia. Ushinde ubaya kwa wema, ushinde ubaya kwa wema, ushinde ubaya kwa wema, ushinde ubaya kwa wema. Usishindwe na ubaya. Roho Mtakatifu anasema usishindwe na ubaya. Mithali 24:29, Mithali 24:29, Mithali 24:29 anasema usiseme nitamtenda kama alivyonitenda, kama alivyonitenda mimi, nitamlipa mtu huyo sawasawa na tendo lake. Anasema usiseme hivyo. Kumbuka, anayeandika Mithali 24:29 ni mtu aliyekuwa amejaa hekima. Alikuwa na hekima kuliko wafalme wote kwa wakati huo. Alikuwa na hekima kuliko mtu yoyote yule kwa wakati huo. Anasema usiseme nitamtenda kama alivyonitenda. Usiseme nitamlipa huyo sawasawa na matendo yake. Amekutenda mabaya, usiseme na mimi lazima nimfanyie mabaya. Amekufanyia unyama, usiseme kwamba na mimi lazima nimfanyie unyama. Usiseme amekutukana, usiseme kwamba na mimi nitamtukana. Narudia tena, huyu anayesema hivi ni mtu ambaye alikuwa na hekima kuliko wafalme wote wakati huo waliokuwepo. Wafalme wote waliokuwepo kipindi hicho. Sikiliza maneno ya wenye hekima. Sikiliza maneno yenye hekima. Anasema usiseme nitamtenda kama alivyonitenda, kama alivyonitenda mimi. Usiseme hivyo kwamba na mimi nina mdomo, ananitukana na mimi najua kutukana. Usiseme hivyo. Usiseme nitamtenda kama alivyonitenda. Ushinde ubaya kwa wema. Usiseme nitamlipa mtu huyo sawa sawa na tendo lake. Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Simama, fanya kama ambavyo Mungu anataka ufanye. Alafu utamwona Mungu kwenye maisha yako. Utamwona Mungu akiachilia baraka kwenye maisha yako. Usimlipe mtu baya kwa baya. Na ndio maana Paulo sehemu nyingine anasema kwamba tusichoke kutenda mema. Tusichoke kutenda mema. Tusichoke kutenda mema. Maadui zetu wapende, wapende. Wanaokuchukia wewe wapende. Wanaokunenea mabaya wewe wanenee mazuri. Wanaokusengenya wewe usiwasenganye. Usiseme nitamtenda kama alivyonitenda mimi. Usiseme hivyo. Suleiman anasema usiseme hivyo. Narudia tena, Suleiman alikuwa ni mtu mwenye hekima kuliko wafalme wote waliokuwepo kwa wakati ule, kuliko watu wote waliokuwepo kwa wakati ule. Alikuwa na hekima. Sasa anakupa ushauri ya kwamba usiseme nitamtenda kama alivyonitenda mimi, nitamlipa mtu huyo sawasawa na tendo lake. Ushinde ubaya kwa wema. Haijalishi huyo mtu anakuchukia namna gani, wewe mpende. Haijalishi huyo mtu anakununia kiasi gani, wewe ukikutana naye onyesha tabasamu. Onyesha tabasamu. Onyesha tabasamu. Hata kama kwa maana ya kibinadamu ni ngumu, ukiendelea kufanya mazoezi itakuwa ni maisha yako. Itakuwa ni maisha yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya na kwa wema. Usishindane na mtu mwovu. Usishindane na mtu mwovu. Akikufanyia baya usimlipe baya, wewe mfanyie mema. Akikuchukia wewe mpende. Akikunenea mabaya wewe mnenee mazuri. Wewe mnenee mazuri. Adui yako akikosa kitu mpe. Akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani. Hatabakia, hataendelea kwa hivyo, hataendelea kwa hivyo, hataendelea kwa hivyo, hataendelea kwa hivyo, kwa sababu tendo lako la wema juu yake linamkosesha usingizi, litamkosesha usingizi, na baadaye atageuka kuwa rafiki yako mkubwa. Ushinde ubaya kwa wema. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya, na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwa channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninapost kwa channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine, unaweza kushare, una marafiki zako, unaweza kushare. Share mafundisho haya, basi Mungu atakubariki sana. Mungu atakubariki sana kwa sababu utakuwa unasaidia watu wengi.
Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya katika jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda ubaya kwa wema katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuchukuliana na watu katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Pokea neema ya kuwapenda wale wanaokuchukia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.